Leo nilikuwa nafuatilia vyombo vya habari, Mnyika anasema hapa katikati mwaka jana waliletewa pesa na wazungu milioni 900, lakini kwa sababu chama chao kilikuwa kimefungiwa kufanya shughuli, wale wazungu hela hizo wakazichukua zikarudi Ulaya. Kwa hiyo hawa wenzetu wanalipwa kila wakisababisha matatizo kwenye nchi, wanaposho, wanakula dola. Baadaye wanarudi jioni, mzungu anawaambia vipi bwana, katiba mpya? Oh yes, oh man. Hey, sawa tumeshakinukisha huko. Katoro pamewaka moto, Geita imewaka moto. Mzee, tuongezee posho sasa. Kwa hiyo kule mfadhili anagawa posho, inaingia. Nyie mnawaona watu wanameremeta, wanawadanganya, tone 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 tone. Nani anaishi kwa tone tone kwa kina Heche wale? Hawana ruzuku kwa sababu walisusia uchaguzi, hawana hata mia ya kuendesha chama, lakini mashavu yao yanameremeta, wanaendesha magari mazuri, wanadanganya tone tone. No, wanapata fedha kutoka kwa mabwana zao. Sasa Nyarugusu, tuko tayari kuharibu nchi yetu kwa sababu ya watu ambao familia zao ziko Ulaya, ambao wanapewa dola. Sisi tunapata nini? Haya nayazungumza kwa uchungu mkubwa. Na leo Mnyika amethibitisha waliletewa milioni 900. Wao wanasema za kujenga uwezo wa kina mama, kujenga uwezo wa kina mama Zanzibar na Tanzania bara. Uwezo gani wa kina mama wa kina Mnyika wanaujenga? Na ndiyo maana hamtawasikia wanazungumza kilimo, hamtawasikia wanazungumza umeme, hamtasikia wanazungumza afya, kwa sababu hayo mambo kule upewi hela. Ili upewe hela, sema katiba mpya. Ili upewe hela na mfadhili, sema utakinukisha, sema maandamano. Kwa hiyo ni mtaji, wanatutumia Watanzania kama mtaji wa kujinufaisha. Tuamke, hatuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Wewe unaweza kumwona mtu mishipa inamtoka ukafikiri ni mkweli, akimaliza hapo wanachukua ile video anaituma kwa mfadhili. Mfadhili anamwambia yes, yes, very good, very good. Kesho anachukua hela anakwenda kufanya mambo yake. Tuwakatae watu wa aina hii. Hawa ni wasakatonge, hawana nia njema na nchi yetu. Hawa ni watu waongo, hawana nia njema. Na juzi nikawasikia wanasema siku tukikamata nchi tunapora kila mwana CCM, sijui aliyechukua mali gani, tunapora yote. Nikasema kwa hiyo wakimaliza hapo wanaanza kuwatafuta wale ambao hawakuwaunga mkono, watawatafuta wale ambao hawakuwaunga mkono. Hawa watu wana njaa kwenye vichwa vyao. Ninawaomba Wananyarugusu, hawa watu tuwakatae.
Miaka ya nyuma mtoto alikuwa anasubiri mpaka mwalimu aje ili aweze kumfundisha. Kwa sasa namna teknolojia ilivyokuwa, mtoto anaweza kujifunza mwenyewe bila kumtegemea mwalimu yoyote. Hivyo basi, tablet zetu _TZ tumeweza kukuletea tablet ya KT37 kwa bei ya 250,000 tu. Hii ni tablet ambayo ina kioo kigumu kabisa, sio rahisi kuvunjika, yenye betri ambayo inaweza kukaa na chaji kwa muda mrefu na kioo chake ni cha inchi 10. Hii tablet ina uwezo wa kutumia line, internet pamoja na wifi. Hivyo basi unaweza kumnunulia mwanao hii tablet kwa ajili ya kujifunza. Usiweze kupitwa na ofa hii kutoka tablet zetu _TZ. Tunapatikana Sinza Mori, Dar es Salaam. Unaweza kuwasiliana nasi kwa nambari 0759591123 au kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa jina la @tabletzetu_tz.